Anaaminisha kwamba bwana, mimi bado nitakuwepo tu, kumbe hajui. Wenda ikawa sanda yake imeshashonwa, kaburi yake imeshachimbwa, na yeye mwenyewe bado hayuko tayari na anafanya fanya mambo ya kijingajinga. Kwa hivyo rekebisha uhusiano wako na Mola wako, ndugu Muislamu. Rekebisha nia yako kuanzia sasa, rekebisha mikakati yako na usubiri katika kufata amri ya Mola wako na kuacha makatazo yake. Yataka subra, si jambo rahisi. Kama leo ulivyoweza kuacha katika mwezi wa Ramadhani na ukaweza kuyakumbatia yale ambayo ni mazuri, wewe mwenyewe kwa hiari yako. Nani alikulazimisha uyafanye haya? Nani ambaye amekukataza kukushikia bakora usiyafanye yale mabaya ambayo ulikuwa ukiyafanya? Mwenyewe umeamua kuyaacha na mwenyewe umeamua kuyafanya. Maana yake uamuzi huu imo katika mikono yako. Wewe ndio utaamua kuendelea kuwa mtu mbaya ama uendelee kuwa mtu mzuri. Uamuzi uko katika mikono yako, kama ulivyoamua leo katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuweke mikakati na hii Ramadhani tuitumie kana kwamba ni Ramadhani yetu ya mwisho. Tusifikiri kwamba haya yatakuwa yakija na kuondoka, ikija ikiondoka tu, la hasha. Na miongoni mwa mikakati ambayo tunafaa kuyafanya Waislamu isiweze kutupita, tuzidishe kufanya ibada kwenye mwezi wa Ramadhani, tumkaribie Mungu sana, tumuombe na tumuombe msamaha, na dua ya mtu aliyofunga ni mustajabu. Kila unapoomba dua mchana wa Ramadhani, dua yako inajibiwa, haina pazia. Na kabla ya kufungua adhana ya kufungua wakati wa magharibi, dua pale ni mustajabu. Kwa hivyo tumuombe Mungu sana na tujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu na matendo mengi mengi ambayo ni mazuri. Tuswali kwa wakati wake, sunna ya kablia na baadia isitupite. Tuswali salati duha, tuamke qiyamul layl katika tarawih, tujibidiishe sana kusoma Qur'an, tuzidishe, tulete istighfar, tutoe sadaqa, tulishe maskini. Na miongoni mwa mambo ambayo tunafaa kuyapanga toka sasa hivi ni kukaa i'tikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Hii ni sunna iliyokulwa, inatakana kuhuishwa. Leo unakuta katika msikiti kama huu waswaliji labda ni 300, 400, 500, watakaokaa i'tikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani hapa labda hawatofika watu 10. Yaani Ramadhani inaingia na inaondoka, inaingia inaondoka, mpaka leo miaka 50 mtu hajaona umuhimu wa kukaa itikafu msikitini. Mtume Muhammad sallam katika maisha yake aliwahi kufunga Ramadhani 9 peke yake. Mimi na wewe tumefunga 50 jamani, na bado hatujaona umuhimu. Na katika Ramadhani 9 alifunga Bwana Mtume hajawahi kuacha kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na ile mwaka ambaye alikuwa anakufia ndani yake alikaa itikafu siku 20. Na Mtume alipokufa wake zake Mtume waliendeleza kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao, na maswahaba nayo wakaendeleza mpaka kufa kwao. Na hii ni nafasi yangu mimi na wewe. Na laiti kila mmoja wetu angelijua fadhila na thawabu ya mtu kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani, wallahi asingewacha kukaa hata mwaka mmoja, hakusingewacha kukaa. Yaani mtu leo unaingia ndani ya msikiti usiku wa kuamkia 21 kabla ya magharibi, kabla ya magharibi ya usiku wa 21, hapo ndo Mtume alikuwa anaingia msikitini katika itikafu. Ameshapanga mambo yake yote mpaka zakati fitri yake ameshaweka tayari, amewaachia watu ambao watakaitoa siku moja au mbili kabla salatu Eid. Anabeba furushi lake la malazi na mavazi na mswaki na sabuni, na tayari imeshaandaliwa namna gani ataletewa chakula yake. Na leo alhamdulillah, wallahi tumshukuru Mungu, misikiti nyingi leo zinatoa chakula katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Futari na daku watu wanakula mpaka wanaacha. Tumshukuru Mungu, zamani ilikuwa hakuna hiyo. Inabidi mtu atoke msikitini aende kilomita 9 kumfuata mke wake amempikia ili apate kuleta chakula arudi katika itikafu yake. Leo tunaletewa mpaka kwenye meza, kwenye mkeka, na bado hatujaona umuhimu. Sasa unapoingia msikitini kabla ya magharibi, unazima simu. Unajua maana ya kuzima simu? Maana yake sasa unaifunga dunia nje ya maisha yako. Sasa ni wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na wewe, masaa 24.
Kwa muda wa siku 10. Hakuna kusoma gazeti, hakuna kuangalia habari, hakuna kuzungumza mambo ya siasa wala mambo ya mpira, hakuna kuangalia WhatsApp wala Telegram wala Instagram wala Facebook. Wewe na Mungu na Mungu na wewe. Swala zote tano unaswali nyuma ya imamu katika safu ya mbele. Sunna ya kablia na baadia haikupiti. Salati duha utaswali mpaka raka ya 8, kwa sababu sasa hivi una nafasi nyingi sana. Qur'ani utazidisha kusoma, na katika siku 10 hizi unaweza ukamaliza Qur'ani mara tatu. Kila siku 10 unamaliza mara moja. Utaswali katika qiyamul layl, katika tarawih, na tena utasimama na watu katika tahajjud, na hautorudia witri mara ya pili. Utakaa katika vikao kama hivi, kama alivyotaja ndugu yetu, malaika wanatufunika, wanatuombea rahma, Mwenyezi Mungu anatutaja mbele yake, unaomba dua, unaleta istighfar. Kwa nini Ramadhani inapomalizika wewe usio miongoni mwa watu walioipata Lailatul Qadr? Unajua Lailatul Qadr itakana kutafutwa Uislamu, si kitu itakuja hivi hivi tu, unategea tegea. Utategea tegea ikiwa huna nafasi, lakini nafasi unayo. Weka mikakati kuanzia sasa. Mimi kuanzia leo nitarudi kazini kwangu, nitaomba ruhusa. 10 ya mwisho nitachukua leave kazini, nitachukua leave yangu. Ikiwa ulichukua leave yako kwa ajili ya kuoa au kwa ajili ya kwenda kuzika, nini ambayo inakushinda wewe kuchukua leave kwa ajili ya kukaa siku 10 msikitini? Au kama ni kazi yako, biashara yako, unaona unaweza kumwachia mtu ni sawa, huwezi. Kama unaweza kuifunga bila kuleta madhara, maana yake madhara, ukiifunga watoto wako labda watalala na njaa, utashindwa kulipa rent, utashindwa kufanya kadha na kadha. Maadamu haina madhara, kama utaifunga pia ni sawa. Funga, kwa sababu umefanya miaka yote hii jamani. Hii dunia umeikimbiza huko pale pale mpaka leo unaanza kuzeeka, wewe ni yule yule. Sasa itakana uitumie hii dunia yako kujikaribisha naye kwa Mola wako. Leo kuna mtu anaweza akalazwa hospitalini mwezi mzima, amelazwa maradhi ghafla tu, hana wasiwasi na familia yake watakula nini, chakula chao, malazi yao, lakini kukaa itikafi anaona atapoteza mambo mengi sana. Leo kuna mtu anaweza akafunga safari wiki nzima, anakwenda kutoa pole kwa maiti ambaye ameshazikwa tayari, ashazikwa, hata si kwamba bado yuko, ashazikwa, atakaa wiki moja huko. Lakini kutoa nafasi kwa ajili ya itikafu msikitini, anaona hii mimi sijawahi kuua mtu wala sijawahi kufanya madhambi makubwa. Hii ni wale ambao wana madhambi makubwa makubwa na wanafanya mambo haya, kumbe hajui hii ni nafasi ya dhahabu katika maisha ya Muislamu. Na wallahi, kwa mtu yeyote ambaye amewahi kukaa itikafu, siku ambaye inatangazwa mwezi kwamba kesho ni Idi, ndio itikafu yako inakwisha. Kwa hivyo baada ya isha unaweza ukaondoka kurudi zako nyumbani, na Mtume alikuwa anangoja mpaka swala alfajiri ndio anarudi nyumbani. Siku ambayo utaondoka pale utahisi kana kwamba umetoka kufanya ibada ya haja na umra. Utahisi imani yako tofauti, utaiona hii dunia kwa mtizamo mwingine, na utaona mimi sasa hivi natoka kwenda kuiharibu tena yale ambayo nimeshatengeza. Ndio unaona hapa Jibril anamwambia Mtume, inaingiaje Ramadhani leo ndani ya mwezi wa Ramadhani na huyu Muislamu asiweze kusamehewa madhambi yake kwa sababu ya uzembe uzembe wake tu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na yeye, na huyu atapelekwa motoni. Mtu wa tatu ni mtu ambaye unapotajwa wewe Muhammad, man dhukirta indahu wa lam yusalli alayhi, Mtume wewe unapotajwa mbele yake na asiweze kukuswalia. Sallu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume anatajwa na watu wasiweze kumswalia. Ndio hapa Jibril anamwambia bwana mtume, unapotajwa mbele ya watu na wasiweze kumswalia, huyu mtu yuko mbali na Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza motoni. Sema amin ya Rasulullah. Amin. Maana yake ni kana kwamba Jibril anamwambia bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili ni jambo la lazima katika maisha ya Muislamu. Ndio unaona wanazuoni kulingana na hadithi hii wanasema unapomsikia mtume anatajwa na usimswalie, utakuwa umeingia ndani ya madhambi. Ndio mtume akasema, al-bakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye ninapotajwa mbele yake na asiwezi kumswalia. Ndio kuna siku Mtume sallam alikuwa amekaa nje ya nyumba yake, mara Jibril akaja.
Akakaa na Mtume pale wanazungumza. Unajua Mtume alikuwa rafiki yake mkubwa sana Jibril, na Jibril alikuwa rafiki mkubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Jibril, Mtume amewahi kumuona Jibril katika hali yake ya malaika katika sehemu mbili peke yake. Siku zingine Jibril alikuwa anakuja kama binadamu, kama mimi na wewe, na alikuwa anakuja kwa sura ya sahaba mmoja akiitwa Duhya al-Kalbi. Duhya al-Kalbi alikuwa ni sahaba ambaye alifanana sana na Jibril. Kwa hivyo kila mara alikuwa anakuja kwa mfano wa binadamu, lakini mara mbili ndio Mtume amewahi kumuona, kama Mwenyezi Mungu alivyotaja hii katika surati An-Najm, anasema wa laqad ra'ahu bil ufuq al-mubin. Mtume sallam aliwahi kumuona Jibril katikati ya mbingu na ardhi akiwa anapaa katika hali yake kawaida, ana mabawa 600 na amekuja kama malaika, si kama binadamu. Kiumbe cha malaika hatujui inafanana vipi. Mwenyezi Mungu anajisifia ameumbwa kutokana na nuru, anang'ara, lakini ana mabawa 600 Jibril alayhi salam. Na mara nyingine walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Mtume sallam aliwahi kumuona Mtume wakati ya safari ya kwenda Isra Mi'raj. Hapa ndo aliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahi kumuona Jibril katika hali yake halis, amekuja kama Jibril. Wanasema baadhi ya wanazuoni vile vile Mtume aliwahi kumuona Jibril katika hali yake kama malaika alipopewa utume. Wakati alipoleta utume akampata Mtume katika Jabal Hira. Mtume anafanya ibada tu, anafanya ibada, basi hapo Jibril akaja akambana Mtume, akamshika kwenye mabega mawili akamfinya. Unajua Jibril alikuwa ni kiumbe wa ajabu sana, kiumbe mwenye nguvu. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, yani alimfundisha Mtume, mwalimu wake Mtume ni shadidul quwa, ana nguvu ya ajabu Jibril alayhi salam ndio mwalimu wake Mtume. Dhu mirratin, mwenye uwezo wa hali ya juu, fastawa, na ukimwangalia namna alivyo maumbile yake imekamilika, manake imeungama, iko sawa kabisa, hakuna kasoro yoyote. Huyu ndiye alikuwa mwalimu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo aliwahi kumuona hapo. Wanasema vile vile baadhi ya wanazuoni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona Mtume, aliwahi kumuona Jibril siku ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii tutakuja kuizungumza hapa. Sasa Jibril amekaa na Mtume hivi wanazungumza, mara Jibril akaangalia juu, akasikia kuna mitetemeko kama mtetemeko wa mbingu inatetemeka. Mara akiangalia akaona kuna malaika anashuka peke yake, kuna malaika mmoja anashuka akiwa peke yake. Jibril alipomuona huyu malaika, Jibril alinywea, maana yake aliingia hofu, ni kama ambaye amemwagiwa maji, kama ambaye amekuwa mdogo maana. Ndio yule malaika akaja akamwambia, ya Rasulullah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, inni rasulullah min rabbil alamin. Baada ya kumtolea salamu na mtume akaitikia, akamwambia mimi ni mjumbe wa Mungu kutoka kwa Mola wa viumbe, nimetumwa ili kukupatia khiari mbili, uchague moja. Ukhayyiruka baina an takuna nabiyyan malika au nabiyyan abda. Nakupa khiari ya Muhammad, unaonaje? Unataka uwe sasa hivi nabii ambaye ni mfalme katika hii dunia, utapewa ufalme, utajiri wote, mali zote, starehe zote, na bado akhira yako itabaki vile vile. Unajua katika dunia hii wamewahi kuja manabii ambaye ni wafalme vile vile, ambaye ni Nabii Suleiman na baba yake Daud alayhi salam. Hao walikuwa ni manabii na ni wafalme katika dunia hii. Kwa hivyo mtume anaambiwa, unaonaje? Tutakupa khiari tu, ukichagua hii tutakupatia na akhira yako itabaki pale pale, au uendelee kuwa nabii ambaye ni abda, nabii ambaye ni mja tu wa kawaida ambao unaishi kama watu wa kawaida. Na Mtume sallam alikuwa ni mtu nabii wa kawaida tu. Basi huyu malaika alipompa khiari Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwangalia Jibril, fanadhara ila Jibril fa ashara Akamwangalia Jibril, Jibril akatoa ishara, hata akamwambia kwa sauti, maana akatoa ishara kwa ishara kwamba antawadha, maana yake kuwa mnyenyekevu kwa Mola wako, maana yake chagua kuendelea kuwa ni mja wa Mungu, sio mfalme. Ndio Mtume akamwambia huyu malaika, bal nabiyan abda, nimechagua nabii ambaye ni mja. Basi yule malaika akaondoka kaenda zake. Alipoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ilikuwaje huyu mtume, huyu nabii, huyu malaika aliposhuka uliingia baridi wewe, ukababaika, ukaingiwa hofu kama ambavyo umemwagiwa maji? Akasema, wallahi huyu malaika hajawahi kushuka katika ardhi hii akiwa peke yake isipokuwa leo ni siku ya kwanza. Na mimi nilipomuona tu ameshuka, nimedhania kwamba kiyama leo itasimama. Nilikuwa najua leo kiyama itasimama kwa sababu hichi kitendo haijawahi kutokea. Unamjua huyu nabii alikuwa ni nani? Huyu nabii alikuwa ni Israfil alayhi salam. Israfil ndio yule malaika ambaye atakayepuliza parapanda siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu aliposema wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Yani malaika Israfil atapuliza parapanda mara ya kwanza, vyote vilivyo katika mbingu na ardhi vitaangamia, vyote vitaangamia, viumbe vyote mbingu na ardhi, mpaka malaika wote pia watakufa. Malaka al-maut atafariki, Jibril atakufa, Israfil mwenyewe atakufa, Munkar wa Nakir, Mikail, hao wote watakufa, atabakia Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu atauliza swali ambaye hakuna atakayejibu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Atauliza, limanil mulku al-yawm, ni ufalme wa nani leo jamani? Ni nani ambaye ni mfalme leo? Hakuna atakayejibu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Atajibu, atasema lillahi alwahidul qahhar, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu peke yake ambaye ni mmoja, mwenye uwezo na mwenye nguvu. Ndio hapo Mwenyezi Mungu atamfufua tena malaika Israfil. Yaani baada ya viumbe vyote kufa akabakia Mwenyezi Mungu peke yake. Wa kwanza atakayefufuliwa ni malaika Israfil. Na huyo Jibril nimemuona akishuka katika ardhi. Ndio atapuliza parapanda mara ya pili. Sasa mara ya pili, thumma nufikha fihi ukhra, watafufuliwa waja wote na viumbe vyote toka mwanzo wa dunia, toka alipomuua mtoto wa Adam kumuua ndugu yake Qabil, Habil akamuua Qabil, mpaka mwisho wa ulimwengu, wakitaamaki watu wamesimama katika uwanja. Ndio unaona Jibril alayhi salam alipomuona huyu malaika aliingia baridi, aliingia hofu, aliingia hofu. Kuna baadhi ya malaika si malaika wa kuchezewa jamani. Hata Mtume sallam amewahi kuwataja. Mfano ukiangalia malaka maut ndani ya Qur'ani hakutajwa kwa jina lake, ametajwa kwa jina ya kazi yake, malaka maut, mfalme wa mauti, ili kila mmoja wetu apate kujua kuna mtu anamfuata nyuma kila wakati, na iko siku moja atakuja kushika wewe na mimi. Na ndio unaona malaika Munkar wa Nakir ndani ya kaburi wanatisha hawa. Hata Mtume sallam, ni hadithi sahihi, anasema mtu anapozikwa wanamuishia malaika wawili, Munkar wa Nakir, al-aswadan al-azraqan. Hawa malaika Munkar wa Nakir rangi yao ni bluish black. Unajua bluish black ni rangi ya blue iliyochanganywa na nyeusi. Hii rangi iko vipi? Namna wanavyotisha. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam siku moja alikuwa amekaa na Jibril. Jibril alayhi salam akamwambia, ya Muhammad. Subhanallah, yani Jibril anamuita mtume kwa jina ya Muhammad, na mtume ndani ya Qur'ani hajawahi kuitwa kwa jina ya Muhammad. Ndani ya Qur'ani ameitwa ya Rasulullah, ya Nabiyullah, lakini ya Muhammad hakuna. Maana yake wanasema wanazuoni ni kana kwamba Jibril alayhi salam anajaribu kumweleza mtume.
Nitakueleza mimi yanatoka kwangu mimi, yanatoka kwangu mimi Jibril, si wahi. Kwa sababu Jibril alikuwa anajua mambo mengi ambayo mtume alikuwa hajui, kwa sababu yuko juu kule. Hata kuna kipindi Mtume sallam alipokuwa amekaa na masahaba, katika hadithi ambayo imo ndani ya Sahihain Bukhari wa Muslim, imepokelewa na Umar al-Faruq, akatokea Jibril kwa mfano wa binadamu, amekuja na nywele nyeusi, nguo nyeupe, anang'ara, amepaka mafuta. Akamuuliza mtume maswali mengi, mtume akayajibu. Mwisho wa maswali akamuuliza mtume, Jibril huyo amekuja kwa mfano wa binadamu, akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, kiyama itakuwa lini? Mtume akamjibu akamwambia, mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, anayeulizwa hili swali hajui kama anavyojua yule mwenye kuuliza. Maana yake wewe Jibril una nafasi nzuri sana ya kujibu hili swali na unajua, kwa sababu uko na Mungu huko mbinguni kila wakati, kuliko mimi ambaye unaniuliza niko hapa duniani. Maana yake Jibril alikuwa anajua mambo mengi ambayo mtume alikuwa hajui. Basi hapa Mtume Muhammad sallam alikuwa amekaa na Jibril. Jibril akamwambia bwana mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad. Katika hii hadithi moja Jibril anampatia mtume wasia tano. Sikiza kwa makini sana. Jibril akamwambia mtume, ya Muhammad, ishi utakavyo katika dunia hii, pata kujua iko siku utakuja kuondoka. Na hii si kwamba anaambiwa bwana Muhammad, tunaambiwa mimi na wewe jamani, ishi utakavyoishi, miaka yote utakayoishi, pata kujua iko siku utakuja kuondoka. Leo kila mmoja wetu ajiulize, baada ya miaka 10 kuanzia sasa tutakuwa vipi? Baada ya miaka 50 sisi sote ambaye tuko hapa labda hatutakuwepo hapa. Ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu. Na mpende umpendaye, penda upendacho, iko siku utakuja kutengana nacho. We mpende mke wako, wapende watoto wako, wapende wazazi wako, ipende mali yako, ipende akaunti yako, ipende biashara yako, kazi yako, iko siku utakuja kufarikiana nayo. Wa'mal ma shi'ta fa innaka mufariqu, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Tenda utendalo na fanya ufanyalo, pata kujua iko siku utakuja kulipwa. Ukifanya mema utalipwa mema, na ukifanya maovu utalipwa maovu. Na kuna mema mengine mtu anaanza kulipwa hapa hapa duniani, na kesho akhera yanayemngojea ni makubwa zaidi. Na kuna maovu mengine yanamfuata mtu hapa hapa duniani, anaanza kulipwa, na akhera yanamngojea mbaya zaidi. Ndio unaona wewe kama Muislamu unapokuwa unafanya kheri, tenda kheri na mwende zako, kwa sababu malipo yako aliyoibeba ni mlipaji wa amali. Mwenyezi Mungu katika majina yake anaitwa Ad-Dayyan. Ad-Dayyan maana yake ni Mwenyezi Mungu ambaye atakayelipa amali ya vitendo vya waja. Itakuwa ni malipo aina gani? Itakuwa ni malipo aina gani? Kwa hivyo usihuzunike wewe mpaka leo, mbona sijaona matokeo, sijaona hii, sijaona hii. Wewe fanya na ngojea malipo yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha malaika Jibril akamwambia Mtume, sikiza kwa makini Waislamu, akamwambia wa inna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl, hakika utukufu wa Muislamu wa kweli imo katika yeye kuamka usiku wa manane kuswali tahajjud. Utukufu wa Muislamu haimo katika mtu kuwa mfalme, wala mtu kupata utajiri wa dunia, wala mtu kuwa na wafuasi wengi. Mimi nina wafuasi wengi jamani, hapa duniani na katika Facebook nina wafuasi zaidi ya milioni 3. Si utukufu wa Muislamu hiyo. Utukufu wa Muislamu ni kuamka usiku wa manane, hapo ndipo kuna utukufu wote. Ndio sisi kila mmoja wetu leo ajibidiishe kuamka usiku wa manane ni katika qiyamul layl, kama unavyojibidiisha leo kuswali katika swala ya tarawih ambayo ni qiyamul layl. Hii Ramadhani imeletwa kutukumbusha mimi na wewe jamani, hii maisha ambayo tunaishi ndani yake ndo maisha ambayo tunafaa kuishi maisha yetu yote.
Ya hii tarawih ni Muislamu, Ramadhani ya mwaka jana iliyopita, lini uliwahi kuamka tahajjud wewe kama Muislamu? Lini? Unashindwa kupata nafasi jamani ya kutenga wakati. Mimi leo ni siku ya Jumamosi, kesho siendi kazini, leo ni Jumatano, kesho niko free, nitalala mapema na leo nitaamka usiku kuzungumza na Mungu wangu. Wakati huo mbingu ziko wazi, Mwenyezi Mungu anashuka kwa rehema yake, anauliza jamani, hal min sa'ilin, hal min mustaghfirin, hal min talibu hajatin, kuna mtu yoyote ambaye ananiomba msamaha nimsamehe? Kuna mtu yoyote ambaye ana mahitaji yake nimkidhie? Kuna mtu yoyote ambaye ana maswali yake nipate kumjibia? Wewe unaendelea kulala, unafadhilisha usingizi tu. Wa inna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl, utukufu wa Muislamu ni kuamka usiku. Kama ulivyosimama leo katika sala ya tarawih, tia azma hata Ramadhani ikisha insha Allah. Mimi hata kama ni kwa wiki mara moja nitakuwa nikiamka usiku wa manane kwa wiki mara moja, mimi na familia yangu na watoto wangu. Tumuombe Mungu jamani, nafasi ya dhahabu hii tunayakimbilia mengine haya ambayo tutakuja kuyaacha, na hii ndio ambayo itakuja kutusaidia mpaka mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Kisha Mtume akamwambia Jibril, akamwambia wa'izzuhu istighnauhu 'anil nas, na heshima ya Muislamu ni kutowategemea binadamu. Ukitaka kuheshimika hapa duniani usiwategemee sana watu, ukaona kwamba hawa ndio maisha yangu mimi, bila wao mimi siwezi kuishi, bila wao maisha yangu itakuwa chini, bila wao mimi nimekwisha, bila wao mimi nimeadhirika. La hasha, wewe weka heshima yako kwa Mungu na matarajio yako kwa Mungu. Mungu ndo anayepanga kila kitu. Huyu si chochote si lolote, ni binadamu tu. Mpe heshima yake, fanya kazi yake katika njia nzuri, usimuibie, usimfanyie khiana, lakini usitegemee kwamba huyu ndio kila kitu. Iko siku atakuja kufa, atakuacha. Iko siku atakuja kukuaibisha mbele ya watu. Iko siku atakuja kukudhalilisha. Iko siku atakuja kukutupa, atakuja kukusahau. Lakini Mungu hatakusahau. Kuna watu leo wameweka heshima zao zote kwa watu, anaona huyu ndio kama Mungu wangu mimi. Huyu akija kufa, yeye riziki yako itatoka wapi? Kazi yake ikifungwa itatoka wapi kama riziki yako? Unasahau riziki yako iliandikwa ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama yako. Wewe unababaika bure, unababaika bure. Imeshaandikwa tayari, hakuna ambaye anaweza kupokonya hayo, na yeyote ambaye atakayepiga vita hiyo ni sawa sawa na kwamba anapigana vita na Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaamua hivyo. Wa izzuhu istighnauhu 'anil nas. Kisha kuna siku Jibril alayhi salam alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, unaonaje ikiwa wewe utaendelea kuishi katika hii dunia kama unavyoishi sasa hivi? Tunakupa hiari, endelea kuishi, ishi na mtoto wako Fatma na wake zako na masahaba hao wako chini yako, na ile hali ambayo uko ndani yake utaendelea kuwa ndani yake. Kwa hivyo ukitaka kuendelea endelea, lakini tunakupa hiari nyingine. Unaonaje ukayaacha haya yote ukaenda kuishi na rafiki yako aliye juu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala? Yaani mtume anapewa hiari hapa, mara nyingi amepewa hiari, chagua hii na chagua hii, na mitume wote walipewa hiari. Unaonaje kuendelea kuishi ama uchague kwenda kuishi na Mola wako ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala? Pale pale mtume alimwambia Jibril, bar rafiqil a'la, nimemchagua rafiki yangu aliye juu. Basi Jibril akaondoka kaenda zake. Alipoondoka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka mahali alipokuwa akaenda makaburini Baqi kwenda kuombea wale maiti na kujikumbusha mwenyewe, na akatoa dua ndefu sana pale, kisha akarudi zake nyumbani. Kwa ufupi naelezea kwa sababu ya wakati. Aliporudi nyumbani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alianza kusikia kichwa inamuuma, na si kawaida hii. Kichwa ikawa inamuuma, wake zake Wakaleta maji wakammwagia kwenye kichwa, na joto ikazidi na baridi ikazidi na maumivu ikazidi, na muda wa siku tatu ikaendelea hivyo, na hata akashindwa kwenda kuswalisha msikitini. Akamchagua Abubakar Siddiq ndio aende akawaswalishe watu, na alikuwa katika chumba cha Maimuna, mke wake ambaye anaitwa Maimuna. Ilikuwa ni zamu yake. Mtume wakati yuko hai alikuwa na wake 9, kila mmoja ana chumba chake. Basi siku hizo ilikuwa ni zamu ya Maimuna. Basi akawaita wake zake wote, akawaambia, jamani, mimi najua kwamba kila mmoja wenu ana haki yake juu yangu mimi kama mume wake, na mimi singependa kumdhulumu hata mmoja wenu, lakini nawaombeni ruhusa. Sasa hivi naona hii maradhi si maradhi ya kawaida, wakati wowote mimi nitaondoka, na katika kipindi changu cha mwisho mwisho hii ya uhai wangu, naomba mniruhusu nikae katika chumba cha Aisha. Wake zake wakamwambia Mtume, tunakupa ruhusa na wewe ni mume wetu na tutakuangalia mpaka dakika ya mwisho. Na Mtume akaenda akakaa katika chumba cha Aisha. Maumivu yakazidi. Aisha analeta maji kwenye jagi mara 7 anamwagia Mtume kwenye kichwa chake. Maumivu yakazidi, na huko anapiga kelele. Mtume anasema, ala inna lilmauti la sakarat, hakika mauti ina uchungu kwa kweli, mauti ina vishindo, mauti ina mtingisho. Maana huyu ni mtume wa Mungu jamani, kipenzi cha Mungu, binadamu bora duniani, analia kwamba mauti ni uchungu. Sisi binadamu wa kawaida, mauti yangu na yako itakuwaje? Sasa mara anapata fahamu, mara anapotea, anapata fahamu, anapotea, anakwenda. Alipopata fahamu, maswahaba wote walijikusanya msikitini. Unajua nyumba ya Mtume na msikiti ilikuwa imeshikana. Hata kuna kipindi Mtume alikuwa akikaa akisimama msikitini, akiingiza kichwa kwenye dirisha, kichwa chake inakuwa ndani ya nyumba yake, na akiwa nyumbani kwake akiingiza kichwa dirishani, kichwa chake kinakuwa msikitini. Ilikuwa imeshikana na msikiti. Basi akasikia ukelele wa maswahaba, wengine wanalia, wengine wanatoa sauti. Mtume akamuuliza Aisha, ni nani hawa? Wanasema nini? Mtume akawaambia, hawa ni maswahaba wako msikitini, wanakuhofia wewe, wanaona kuna jambo la hatari ambalo litatokea. Basi Mtume akawaambia, nichukueni pelekeni msikitini jamani. Mtume akataka kusimama akashindwa, magoti yake haifanyi kazi tena, hana nguvu. Akamwagiwa maji, akamwagiwa maji, akamwagiwa maji. Akaja Saidina Ali na baadhi ya maswahaba kina Abdullah ibn Umar, wakambeba Mtume kwa mabega yake, wakampeleka mpaka msikitini, wakamkalisha juu ya mimbar. Mtume Muhammad sallam akawaambia, ayuha nnas qad balaghani annakum khaifuna alayya, imenifikia habari kwamba nyinyi mna hofu na mimi, mnaona kuna jambo la hatari litatokea. Ayuha nnas maw'idi ma'akum laysa huna fi dunya, enyi watu jamani, mikutano yangu mimi na nyinyi, ahadi yangu mimi na nyinyi sio kukutana hapa duniani. Innama maw'idukum ma'i 'inda al-hawd, mimi na nyinyi tutakutana peponi katika birika ya haudh. Haudh, unaijua haudh? Ewe Muislamu, haudh ni kitu gani? Haudh ni birika ambayo ina maji ndani yake, na hii birika yenyewe imetundikwa mabirika juu yake, lakini ni bwawa ambayo imejengewa mfano, na urefu wake ni miraba minne, ni miraba minne urefu wake. Urefu wa hivi na hivi na hivi yote ni sawa, na urefu mmoja kutoka hapa mpaka kule ni sawasawa na mtu kusafiri kwa ngamia muda wa mwezi mzima. Unajua ngamia anapotembea, kutembea muda wa mwezi ni masafa mangapi? Na chini yake pia ni hivyo hivyo. Hii iko na maji ndani yake. Hii maji hiyo ndio sehemu ambayo inaitwa haudh. Ndio Mtume anawaambia masahaba tutakutana hapo. Maji yake hii bwawa ni nyeupe kuliko maziwa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na ladha yake ni tamu kuliko asali, na harufu yake ni nzuri kuliko harufu ya miski, ni Nzuri kuliko harufu ya miski. Na yeyote ambaye atakayekunywa katika hii haudh hatopata kiu milele. Na hii haudh chimbuko lake, wanasema Waingereza source, inatokea wapi? Inatoka kwenye maji ya mto, na hii maji ya mto inatokea peponi, na hiyo pepo mto wake ni ile ambayo Mwenyezi Mungu amempatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaitwa Kauthar. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe Mtume tutakupatia al-Kauthar. Kauthar maana yake ni mto iko peponi, ni Mtume ndiye atakayepewa hii mto. Basi chimbuko ya maji ya haudh inatoka peponi katika mto wa Kauthar, na ndio inapokuja inakuja, alafu ikitaka kuingia ndani ile bwawa kuna mabirika. Sasa birika zimetundikwa kama vile nyota inavyong'ara. Ndio maana Mtume akaita haudh, maana yake ni birika. Birika nyingi zimetundikwa hapo, kila birika inaingiza maji, inaingiza maji. Na ndio hapo mahali Mtume anawaambia maswahaba, miadi yangu mimi na nyinyi tutakutana hapo. Kisha Mtume akawaambia maswahaba, mal faqru akhsha alaykum, wallahi wallahi mal faqru akhsha alaykum, wallahi mimi si hofi kwamba nyinyi Waislamu mtakuja kuwa maskini, mtakuwa mafakiri. Hapana, akhsha alaykum ad-dunya an tufattaha alaykum kama futihat alayhim, kama futihat alayhim fa uhlikakum kama ahlakatuhum. Mimi sihofi kwamba mtakuja kuwa maskini, mtapata tabu hapa duniani, mtakuwa watu fukara, mbele nyuma hamna. Bali na wahofieni kwamba mtakuja kufunguliwa hii dunia kama walivyofunguliwa waliokuwa kabla yenu, mkaangamizwa kama walivyoangamizwa wao. Na leo ndio imefika hadi hii Waislamu, watu wanaikumbatia hii dunia, wanaona ndio kila kitu. Mtu yuko tayari kuua, yuko tayari kuiba, yuko tayari kujihusisha na haramu ya riba na kamari na kujihusisha na vitendo vingine ambavyo si sawa mbele ya Mungu. Kisa na maana, lazima niipate dunia yangu. Dunia hii ni kitu gani jamani? Dunia hii nini? Lau kanat ad-dunya yusawi janaha ba'udha ma saqa fiha kafiran sharbata ma. Lau hii dunia ili ingelikuwa na thamani ya uzani la bawa la mbu. Unaijua bawa la mbu? Ni ile mabawa ambayo haiwezi kuangusha ratili, na utaiweka juu ya ratili, basi kafiri asingekunywa maji hapo. Lau dunia ingelikuwa na uzani wa thamani la bawa la mbu, kafiri asingekunywa tone la maji katika dunia hii. Lakini kwa sababu haina hata hiyo uzani wa thamani ya bawa la mbu, uzito wake, ndio unaona hawa wasiokuwa Waislamu wanapata zaidi, wanaendelea, mambo yao yanakuwa, wako mbele, kwa sababu ni janna yao hii. Ad-dunya jannatul kafir wa sijnul mu'min, dunia ni pepo ya makafiri na ni jela ya waumini. Jela maana yake huna ruhusa ya kufanya unavyotaka wewe. Ukitaka kwenda mahali fulani cha haramu, unaambiwa hapana, hapo usiende, hapo imekatazwa. Time ya swala imefika, lazima uache kila kitu, uende ukaswali. Imefika Ramadhani, pamoja na kwamba una uwezo wa kula, unaambiwa usile, acha mke wako usimkaribie, kinywaji chako usikaribie, ni jela hii. Lakini pepo yetu inatungojea kule akhera. Kisha Mtume akawaambia maswahaba, yeyote ambaye nimemkosea basi namuomba msamaha, na yeyote ambaye niliwahi kumfanyia mabaya basi yuko na haki kulipisha kisasi, na yeyote ambaye nimechukua mali yake basi mimi nina mali kidogo nyumbani aje achukue. Kuna sahaba mmoja anaitwa Ukasha bin Muhsin. Ukasha bin Muhsin radhiallahu anhu akasimama akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina kisasi na wewe. Katika vita vya Badri ulipokuwa unapanga safu, unapanga gwaride ya majeshi, ulikuwa na kijiti mkononi ukawa unapanga, basi ulipofika mahali nilipokuwa ukanipiga kwenye tumbo, na nilikuwa sikuvaa chochote, maana yake ilikuwa huyu Ukasha bin Muhsin alikuwa ni mtu mwenye tumbo kubwa, basi Mtume akampiga namna hii, rudi katika line maana. Basi Ukasha bin Muhsin anamwambia Mtume, wallahi uliniumiza na mimi leo nitakulipisha kisasi. Maswahaba wanamshangaa Ukasha, Unafanya nini wewe? Wengine wanalia. Mtume hali yake hii, hali taabani, ni mgonjwa, alafu unaongeza matatizo mengine juu yake. Mtume akamwambia mwacheni, mwacheni, ana haki ya kufanya hayo. Basi akaja mpaka mbele ya Mtume, amekaa, amesimama, amekaa juu ya mimbar. Mtume akasimamishwa, akamwambia ya Rasulullah, uliponipiga mimi nilikuwa sina nguo juu, kifua changu ilikuwa wazi. Kwa hivyo nataka wewe vile vile kifua chako iwe wazi. Mtume akavua ile nguo aliyoivaa, kuna shada ya kitambaa alikuwa ameivaa, akaivua. Ukasha bin Muhsin akamkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, nimewahi kusikia mtu yeyote ambaye mwili wake umegusana na mwili wa Mtume, hiyo mwili haitogusa moto wa Jahannam. Basi Mtume akalia na masahaba akalia na Ukasha bin Muhsin akalia. Si kwamba alikuwa anataka kulipisha kisasi, alitumia hii nafasi. Ndio Mtume akawaambia masahaba, Allah Allah bis-salah ayuha nnas wama malakat aymanukum, enyi watu jamani, swala swala swala, ummati wangu jamani, nimewaachieni swala tano jamani, swala. Mtume anaondoka anahusia juu ya swala, wama malakat aymanukum, na yule ambaye mikono yenu wako chini yenu, maana yake wake zenu, watoto wenu, hao waangalieni katika njia iliyokuwa nzuri sana. Mtume leo anaondoka duniani anahusia juu ya swala. Wewe leo umeheshimu swala kiasi gani? Umeheshimu swala kiasi gani jamani? Salatu al-fajr inakupita kila siku wala huoni kama ni kitu. Salatu al-isha inapita huku unaangalia mpira wala hujali kwamba inakimiwa swala. Na umeangalia miaka yote hii imekusaidia nini jamani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ayuha nnas ballighu anni salam wa ballighu minni salam ala kullin man amana bi min ummati wa lam yarani ila yawm al-qiyamah. Enyi watu, nawaombeni nyinyi mnifikishie salamu zangu. Anawapa salamu umfikishie mtu. Mfano wewe unakutana na mtu na anakuambia bwana, msalimie baba yako au msalimie fulani, basi Mtume anawapatia maswahaba salamu awafikishie kwa watu. Kwa nani hao? Kwa kila ambaye atakayeniamini mimi katika umati wangu na hajawahi kuniona mpaka siku ya Kiyama. Hawa ni kina nani hawa ambao wanapewa salamu na Mtume? Ni mimi na wewe ndugu Muislamu. Sisi hatujawahi kumuona Mtume. Mtume anatutolea salamu. Salamu maana yake anatuombea Mungu, amani iwe juu yenu jamani, msiwe na hofu, Mwenyezi Mungu atawathibitisha, atawahifadhi, atawalinda. Mtume anatuombea Mungu, anamtumia salamu. Na sisi leo hapa katika dunia tunamdhalilisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaogopa kujifanisha kama yeye, tunaogopa kuishi kama yeye, tunaogopa kuzipata mwenendo wake kama yeye, tunaogopa kujinasibisha naye, tunamdhalilisha, tunamwaibisha, tunamfanyia kila aina ya udhalili. Tunaogopa kusimama naye na kumtetea haki yake, tunaogopa. Na Mtume anaondoka duniani anatutolea salamu sisi ambaye hatujawahi kumuona. Kisha Mtume akabebwa baada ya kutoa dua ndefu pale, akapelekwa nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, maumivu yakazidi, akawa anapata maumivu, analia analia huku anasema, ala inna lilmauti la sakarat, mauti ina vishindo, mauti ina uchungu, mauti ina utingisho. Basi alipopata fahamu, wakasikia mlango inabishwa, mlango ya Bi Aisha, chumba cha Bi Aisha. Ikatoka sauti kwamba anaibisha mlango ni Jibril alayhi salam, anaomba ruhusa ya kuingia. Jibril haingii hivi hivi kwa sababu anajua yuko na mke wake, na hii ni chumba cha mtu, anatufundisha adabu hapa. Huyu ni Jibril alayhi salam. Mtume akatoa ishara kwa kichwa akasema wacha ingie. Akaingia Jibril. Jibril akamwambia Bwana Muhammad, Malak al-Maut yuko nje ya mlango anaomba idhini kuingia. Malaika wa mauti anaomba idhini, jamani, kwa kiumbe tukufu katika ardhi. Akapewa ruhusa akaingia ndani. Bi Aisha anasema mimi siwaoni hawa malaika. Ndio unaona kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hii ni katika sehemu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alimuona Jibril katika hali yake halisi, na alimuona malak al-maut mara ya kwanza katika maisha yake. Na mimi na wewe naye, hii yote inatuhusu Waislamu. Binadamu anapofariki duniani, unapo siku ya kuondoka, kabla hujaondoka kuna vitu vinne ambao utayaona ambaye wako na wewe kando yako hawezi kuyaona. Jambo la kwanza, utamuona malakul maut, na hii ndio siku ya kwanza utamuona. Hujawahi kumuona kiumbe kama huyu katika sura yake halisi, namna alivyoumbwa, hakuja kama binadamu. Kisha utaipata uchungu wa mauti kama mtume alivyoipata, na wewe na mimi naye tutaipata uchungu wa mauti, na utaoneshwa sehemu unapokwenda kabla hujaondoka. Hujaondoka bado utaoneshwa wewe ni mtu wa peponi ama wewe ni mtu wa motoni, kwa matendo yako uliyofanya. Ndio unaona Jibril anampa mtume khiari, na ndio hapo Mtume sallam kabla tataja ya mwisho ambaye binadamu anaona ambaye wengine wasiyaona, na mtume aliyaona haya. Mtume akiangalia kwenye macho yake hivi, katika wakati alikuwa katika sakati maut, alimuona Bi Fatma mtoto wake wa kike, na huyu ndio mtoto wa kike ambaye alibakia hai mpaka kufa kwake mtume. Watoto wake sita wote walifariki wakiwa wadogo. Mitihani mikubwa hii, mtu anafiliwa na watoto wake wadogo wadogo, tena wanapandiana. Ndio unaona mitume walipitia mitihani kwa kweli. Basi mtume akifungua macho anamuona Bi Fatma. Basi mtume akamuita Bi Fatma kwa ishara ya mkono, njoo. Basi akanongoneza baadhi ya maneno kwenye masikio yake, akanongoneza. Bi Aisha, Bi Fatma mtoto wake mtume akaanza kulia, akalia na uchungu sana, akalia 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 mpaka mwisho alipoanza kutulia, mtume akamuita tena, akanongoneza maneno mengine katika masikio yake tena. Mtume ananongoneza maneno katika masikio ya Fatma binti yake. Fatma akafurahi na akaanza kucheka. Ndio unaona mambo yote yalipokwisha, Bi Aisha anamuuliza Fatma, nini ilitokea ulipoambiwa na mtume, uliponongonezewa mambo katika masikio yako ukaanza kulia na machungu sana, na ulipoambiwa maneno mengine mara ya pili ukaanza kufurahi na kucheka? Akasema mara ya kwanza aliniita akaniambia, wakati wowote mimi nitaondoka sasa hivi, na mimi nakuaga. Baba maskini, baba kwa mtoto wake wa kike hasatan. Watu wanawadharau baba zao, hawajali baba zao. Baba zao, baba mbali na mama ni Muislamu, mama ana thamani kubwa sana, lakini baba naye ana nafasi katika maisha ya watoto wake, ana nafasi. Mtume anasema alwalid awsatu abwabul janna, baba atakwenda kusimama katikati ya milango ya pepo, anakungojea wewe. Unajua pepo si mlango mmoja tu unafungua alafu unaingia, hapana, ni milango. Utafungua hii, utafunguliwa ya pili, utafunguliwa ya tatu, mpaka uende ufike mwisho kule. Katikati ya hizi milango utamkuta baba yako amesimama. Sasa hapa itategemea uhusiano wako wewe na yeye ulipoishi naye duniani. Ikiwa uhusiano wako ulikuwa nzuri na yeye, basi atakuruhusu upate kuingia, na ikiwa uhusiano wako haikuwa nzuri na yeye, hatakuruhusu upate kuingia huko ndani. Ndio anamwambia binti yake, mimi nitaondoka wakati wote. Ndio mara ya pili alipomuita akamwambia, usiwe na wasiwasi, mtu wa kwanza ambaye atakayeondoka baada yangu mimi, atakayenifuata ni wewe Fatma. Maana yake atanifuata peponi. Anaonyesha pepo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Fatma akaanza kucheka na kufurahi. Umefahamu? Ndio Bi Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia malakal maut kwa sura yake, na Fatma Bi Aisha hamuoni, Mtume ndo anamuona. Basi Bi Aisha anasema ni kama malakal maut alikuwa anampa khiari Mtume, unaonaje nichukue roho yako ama niache? Basi Mtume akawa akirudia rudia, bar rafiqil a'la, bar rafiqil a'la, bar rafiqil a'la.
Nimemchagua rafiki yangu wa juu ambaye ni Allah, nimemchagua rafiki yangu wa juu, nimemchagua rafiki yangu wa juu. Akawa anarudia rudia, anarudia rudia mpaka Mtume kichwa chake kikaanguka na mkono wake pia ukaanguka. Ndio Bi Aisha akajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Ndio Bi Aisha akapiga kelele, mtoto mdogo huyu. Na Bi Aisha Mtume akifariki ana umri wa miaka 19, bado ni mdogo sana. Mtume amemuoa Bi Aisha akiwa na umri wa miaka 6. Ameingia naye chumbani kufanya kitendo cha ndoa baada ya kubaleghe akiwa na umri wa miaka 9. Mtume anafariki na Aisha ana umri wa miaka 19, bado mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo huyu, si mtu mzima hivyo. Lakini mambo ambayo alikuwa naye Bi Aisha, na yeye ndo ambaye amehifadhi hadithi nyingi kwa baadhi ya masahaba, hakuna kama yeye. Namba 2, namba 1 ni Abu Huraira, anayefuata ni Aisha radhiallahu anha. Basi Aisha alianza kupiga kelele nduru, na akatoka nje akaanza kupiga kelele, mata Rasulullah, mata Rasulullah, mata Rasulullah, Mtume amekufa, Mtume amekufa. Bi Fatma anasema wallahi, nilikuwa katika chumba cha pili, niliposikia Aisha anapiga kelele nilijua kwamba Mtume sallallahu amekufa, nilijua kwamba Mtume sallallahu amefariki. Lakini subhanallah, Fatma alitoa maneno ambayo iliandikwa kwa wino na dhahabu na imeendelea kutajwa ila qiyami saa, kuzungumza juu ya baba yake. Hakutingishwa, hakuona uchungu, kwa sababu alikuwa anajua. Na alipofariki baba yake, Fatma alikuwa anajua bwana, mimi wakati wote pia nitaondoka, kwa sababu Mtume alishaniambia. Na ni kweli, baada ya miezi 4 Fatma akawa mgonjwa, na baada ya miezi 6 kufariki Mtume, Bi Fatma naye akaondoka duniani akiwa na umri wa miaka 29. Lakini Bi Fatma alitoa maneno ambayo iliwaliza masahaba na ikawaliza wale wote ambao walikuwepo wakisikia sauti yake Fatma, akaanza kusema ya abata, ya abata, ya abata, ya abata, min rabbika adna, ya abata, ya abata, ila Jibril nan'a, ya abata, ya abata, jannatul firdausi ma'wa, ya abata, ya abata, ya abata. Baba yangu kipenzi changu, kwa Mola wako sasa hivi uko karibu naye zaidi kuliko wakati wote. Baba yangu kipenzi changu, kupitia kwa Jibril tumeitangaza kifo chako. Kifo cha watu inatangazwa na mtu, mtoto wake, baba yake, mjomba wake, imamu wa msikiti, shekhe. Lakini kifo cha mtume ilitangazwa na Jibril alayhi salam. Baba yangu kipenzi changu, Jannatul Firdaus ma'wa, Jannatul Firdaus, pepo ya juu kuliko yote, Al-Firdaus ndo makazi yetu, tutakutania hapo. Ndo pale pale Bi Aisha akatumana Abubakar Siddiq aitwe, na Abubakar alikuwa yupo. Abubakar alipokuja tu akaambiwa unaitwa nani? Mtume ameshakufa, ili kuja kuthibitisha kwamba mtume amekufa kweli ama bado, kwa sababu Sayyidina Umar huku nje na baadhi ya masahaba wamekataa kuamini. Umar ameshika upanga anasema, mtu yeyote atakayesema mtume amekufa mimi nitamkata shingo. Abubakar ameingia ndani, amempata mtume amefunikwa na shuka, akaifungua ile shuka sehemu ya kichwa, akamuona uso wake mtume umeng'ara kama mwezi wa ayamu bid, inatoa nuru, inang'ara. Basi Abubakar Siddiq akaibusu bapa la uso wa mtume, akaibusu katika sehemu hii. Abubakar naye akaanza kutoa maneno, akasema: ya habiba, ya rasula, ya safiya, ya sadiqa, ewe kipenzi changu jamani. Abubakar alikuwa anampenda sana mtume, mtume alikuwa anampenda Abubakar.
Mpaka Abubakar akamuoza binti yake Aisha, ewe umechaguliwa na Mungu, ewe mtume wa Mungu, ewe kipenzi changu. Abubakar analia, maskini anatoka nje, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mauti imekufika na haitokufika mara ya pili. Ndo akatoka nje akamwambia, ya Umar, tulia, na maswahaba wote watulie. Ndo akawasomea ile aya, akawaambia, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Abu Bakr Siddiq anawaambia masahaba, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Mtu yeyote ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad basi apate kujua Muhammad ameshafariki, na yeyote ambaye alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu yuko hai na hatakufa. Ndo akataja ile aya, wama Muhammadun illa rasulun, huyu Muhammad hakuwa isipokuwa alikuwa ni mtume wa Mungu. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita mitume wengi kabla yake. Afa in mata, ikiwa atakufa huyu Muhammad, au kutila, ama atauawa, inqalabtum ala aqabikum, ndio nyinyi Waislamu mtarudi katika visigino vyenu, mtarudi katika ukafiri wenu, mtaiacha Uislamu. Wa man yanqalibu ala aqibaihi, yeyote ambaye atakayerudi katika kisigino chake, katika ukafiri wake, katika maasi yake, katika vituko vyake, falan yadhurra Allah shay'a, Mwenyezi Mungu hatodhurika na chochote. Wasayajzi Allahu shakirin, na Mwenyezi Mungu atawalipa wale ambao wameshukuru. Alhamdulillah, Mtume ametuletea dini, ametuletea mwongozo, ametuletea mwangaza, ametuonesha njia. Tunamshukuru kwa hayo. Hawa ndio ambao watakaolipa. Saidna Umar upanga wake ulianguka na akasema, wallahi nilifikiri kwamba hii aya ndio mwanzo imeteremka, nilikuwa kama ambaye nimesahau. Na ndio mimi na wewe tunaambiwa Waislamu, Mtume aliondoka duniani na hii Ramadhani pia itakuja kuondoka. Man kana ya'budu Ramadhanan fa inna Ramadhanan qad intaha wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Mtu yeyote ambaye anaiabudu mwezi wa Ramadhani basi apate kujua ile Ramadhani itakuja kuisha, na yeyote ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu yuko hai daima wala hatumalizika. Isiwe wewe leo unafanya ibada kwa sababu eti ni Ramadhan, isiwe wewe leo umeacha maasi kwa sababu eti ni Ramadhan. Usiwe miongoni mwa watu ambao wanaiabudu Ramadhan. Ramadhani ikisha unarudi katika hali yako mbaya, unayaacha yale mazuri yote uliyokuwa unayafanya. Tia azma kuanzia sasa, hata Ramadhani ikisha, mimi nitaendelea katika hali kama hii. Hizi ndo baadhi za wasia ya Jibril alayhi salam aliyompatia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye inanihusu mimi na wewe, na kila mmoja wetu apate kuyazingatia na tuyatumie katika maisha yetu ya Uislamu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ikiwa kuna mtu ana swali anaweza kauliza. Kuna swali yoyote? Jambo la kwanza, kabla sijatoa kupiga maswali inshallah, kuna ndugu yetu anasema kwamba juzi amesikiza katika redio kwamba kuna shehe mmoja anaongea katika redio moja, kutaja redio yenyewe, kwamba mtu anapomeza meza makohozi inatengua saumu. Sasa yeye ameingia baridi, ameingia hofu tayari, anauliza ni kweli hii makohozi inatengua saumu ya mtu? Si kweli. Makohozi haitengui saumu ya mtu, na kuna dalili ambayo tunasema wametaja kwamba makohozi inatengua saumu ya mtu, lakini wanazuoni wanasema kama vile mate haitengui saumu ya mtu, mate haitengui saumu ya mtu, na makohozi pia haitengui saumu ya mtu. Lakini wanazuoni wanasema hivi, mtu anatakana achukue tahadhari na makohozi, pamoja na kwamba haitengui saumu, inatakana uchukue tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu wanasema wanazuoni, lau mtu anameza matonge matatu ya makohozi, huyu mtu ameshiba huyu. Unamwona mtu anafanya kazi, anatoa jasho, anakwenda, anarudi, anapanda, anashuka, kumbe amemeza vitu, nguvu ya ajabu anazo. Ndio akaambiwa Bwana achukua tahadhari, lakini haitegui saumu. Kama vile mate haitegui saumu ya mtu, mate. Kuna shehe mmoja aliongea msikitini, unajua wakati mwingine bila kusherehesha haya mambo unamwacha mtu amening'inia. Shehe aliambia watu, bwana, chungana sana na mate, ukimeza meza sana itahatarisha saumu yako. Sasa huyu bwana alipotoka nje msikitini, barabarani, kila mahali anatema mate tu tu tu. Anaambiwa nini? Anaambiwa bwana, imamu ametuambia hii mate ni hatari, tuchungane naye. Akaambiwa hapana, hii haitegui saumu ya mtu, hata ukimeza mara ngapi haitegui. Lakini wanazuoni wanatahadharisha na baadhi ya tabia za Waislamu. Kuna watu wana tabia za ajabu ajabu miongoni mwetu wa Waislamu. Kuna mtu, watu wako miongoni mwetu, yaani mtu anakusanya mate mdomoni ili iwe nyingi, ili ameze apate kushiba. Unajua kuna watu wana tabia za ajabu, pamoja na kwamba haitegui saumu ya mtu, lakini tabia kama hizi Muislamu hafai kuwa nazo, hafai kuwa nazo. Kuna mwanamke mmoja ameuliza katika karatasi ametumana, anauliza kwamba nimeambiwa kwamba Muislamu anaweza akatumia dawa, mwanamke wa Kiislamu anaweza akatumia dawa katika mwezi wa Ramadhani kuizuia hedhi yake isitoke ili afunge Ramadhani nzima katika njia ambayo ni salama na apate fadhila zote ndani ya Ramadhani. Sasa anasema kuna shekhe alimwambia, madamu daktari amekuambia hii haina madhara, meza dawa na uzuie hedhi yako. Sasa anauliza, jamani, hii ni sawa? Jambo la kwanza, Waislamu, kabla hatujajibu hili swali, kila mmoja wetu na hawa wanawake ambao wanasikiza wanatakana wajue hedhi ya mwanamke ni kitu gani hii. Unaposikia mwanamke anakuambia damu ya hedhi, au sheria inapotaja mwanamke anatoka na hedhi kila mwezi mara moja, siku 3, siku 7, siku 15, inategemea mwanamke mwenyewe. Ni nini hii? Mtume aliwahi kuulizwa kuhusiana na hedhi ya mwanamke. Mtume si mwanamke, mtume hajui. Mwenyezi Mungu anasema wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha, wanakuuliza kuhusiana na hedhi ya mwanamke. Mtume si mwanamke, hajui, mtume anashindwa kujibu. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril, peleka wahi. Mtume akaambiwa qul huwa adha, sema wewe Muhammad, hedhi ya mwanamke ni uchafu mkubwa sana, ni kitu kichafu. Unajua inakuwaje chafu? Hedhi ya mwanamke, mwanamke anapokaribia zile siku zake za hedhi, katika fuko la uzazi, fuko lake la uzazi ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja fi qararin makin, kwa Kiingereza inaitwa uterus ama womb. Hii fuko la uzazi ambayo iko chini ya tumbo katika sehemu ya mwanamke, kabla ya mwanamke kupata hedhi yake, siku zake za damu inapokaribia, Mwenyezi Mungu anarundika ndani ya hiyo fuko la uzazi kila aina ya chakula ambayo binadamu anahitajia ndani ya mwili wake. Virutubisho na vyakula vinarundikwa humo ndani. Wanasema katika hii ukuta ya fuko la uzazi, ndani ya fuko la uzazi, kwa Kiingereza inaitwa cement. Yaani katika virutubisho na vyakula ambayo binadamu anahitaji katika mwili wake, mfano ambayo inayo vitamins, inayo proteins, fats, carbohydrates, na mengineo, glucose na mengineo yote ambayo binadamu anahitajia yanarundikwa hapa. Kisha yakishajaa, mayai inashuka, yai ya uzazi wa mwanamke inashuka. Ndio unaona hii yai ya uzazi wa mwanamke wakati mwingine inashuka kutoka upande wa kulia wa mwanamke na wakati mwingine inashuka kutoka upande wa kushoto. Inashuka ile yai, inakuja inaingia ndani ya fuko la uzazi, inakuja inatulia kwenye sehemu ya chakula hiyo ndani ya fuko la uzazi, inangojea mbegu ya uzazi wa kiume, inangojea mbegu ya uzazi wa kiume. Sasa lau hii yai itapata mbegu ya uzazi wa kiume, ndio unaona mwanamke anapokuambia, unaposikia mwanamke anakuambia mke wako kwamba yai imeshuka, basi pata kujua kwamba leo ndio siku yenyewe. Lau mwanamke ataingiliwa, atajamiiwa, atastareheshwa, ile mbegu ya uzazi ikikutana na ile yai, basi atakuwa mjamzito, atapata mimba. Sasa lau hii yai itapata mbegu ya uzazi wa kiume, basi Huyu mwanamke atapata ujauzito, atapata mimba. Sasa hii mimba itaanza kulishwa na zile vyakula ambayo ilikuwa imerundikwa katika hii fuko la uzazi pale ndani. Tunafahamiana Waislamu? Hii chakula ndio itaanza kulisha hicho kiumbe. Lakini lau hii yai itakaa masaa 24, kuna baadhi ya madaktari wanasema hii yai ikikaa hapo muda wa siku 3 na haijapata mbegu ya uzazi wa kiume, hiyo mayai itaoza na ile vyakula vyote pia itaoza, itaharibika, na ndio itaanza kutoka kama hedhi. Ndio unaona damu ya hedhi sio kama damu ya kuchinja, unapochinja mnyama, ama damu ya kukatika kukatika, unaona damu nyekundu. Hapana, rangi yake ni rangi ya zambarau, rangi ya purple, na harufu yake ni kali sana, si ya kuridhisha mtu kuisikia, si ya kuridhisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, fa'tazilu nisaa fil mahid, kaeni mbali na wanawake wanapokuwa katika hedhi yao. Kaeni mbali, maana yake msijaribu kuwaingia kimwili. Ndio unaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalaani hichi kitendo. Mtu yeyote ambaye anayemuingia mke wake akiwa ndani ya hedhi amelaaniwa. Mtu yeyote ambaye anamuingia mke wake katika sehemu yake ya nyuma amelaaniwa. Na mtu yeyote ambaye anakwenda kwa wachawi, anakwenda kwa waganga, anavaa hirizi, anaabudu majini, huyu vile vile amelaaniwa. Ni uchafu. Sasa wewe uchafu unaondoka, wewe unachukua dawa unazuia isitoke hiyo ili uweze kufunga Ramadhani yote kwa salama. Sasa unazuia kitu gani? Unazuia nini? Unazuia maradhi, unazuia uchafu, unazuia vitu ambavyo vimeshaoza katika mwili wako. Ndio unaona leo madaktari wamethibitisha wale wanawake ambao wanameza meza dawa kuzuia hedhi yao isitoke na kupanga uzazi. Wanawake ni kupanga panga uzazi hawa, kwa hii njia ambayo ya kumeza dawa kitembe na kutumia coil, wanasababisha kansa ya kizazi kwenye miili yao, na wao wenyewe hawana habari. Cervical cancer inasababishwa na mtu kumeza meza vitembe haya kuzuia hedhi na kuzuia mimba. Ndio unakuta wanawake wengi leo fuko la uzazi wao imeshatolewa. Takwimu inaonyesha hivyo. Ni kwa sababu ya kumeza meza madawa haya. Mungu ameshakupa ruhusa wewe mwanamke bwana. Mungu amekupa ruhusa ukiwa uko ndani ya hedhi, kula, usiswali katika Ramadhani. Ramadhani ikisha, lipa saumu ya Ramadhani na swala usilipe. Hasara yako ni nini? Kwa nini unajiingiza? Ndio unaona kuna baadhi ya wanazuoni kwa msimamo huu wakaharamisha kabisa. Wacha kusema madaktari wanasema ikiwa haina madhara. Haina madhara vipi? Na ni uchafu ambao unaizuia wewe. Ndio mwanamke mwingine anasema bana, mimi nakwenda haji, nataka nifanye haji yangu yote bila kitu kunizuia. Sasa nataka nimeze tembe nizuie hedhi yangu. Hii jambo wewe huwezi kuwa bora kuliko Bi Aisha. Mtume alipokwenda haji, alikwenda haji na wake zake wote watisa. Basi wakati umeanza kufanya ibada ya haji, Mtume amekaa na Bi Aisha siku moja, mara Bi Aisha akaanza kulia. Bi Aisha mdogo hapo, miaka 18, akaanza kulia. Mtume anamuuliza nini sasa hivi? Anaambia Rasulullah, nimepatikana na hedhi yangu. Akamwambia usiwe na wasiwasi, fanya kila kitu ambayo mahujaji wanaifanya isipokuwa kuswali na kutufu al-Kaaba, kwa sababu kutufu al-Kaaba ni katika swala vile vile. Hata wale watu ambao wanaoingia kwenye al-Kaaba hawaswali tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni kutufu al-Kaaba mara 7. Kwa wale ambao wameshafanya tawafu al-qudum na tawafu zingine, ile kutufu al-Kaaba mtu anaruhusiwa kuitufu katika tahiyatul masjid ni katika moja katika maamkuzi ya msikiti kuliko yeye kuswali rakaa mbili unatufu al-Kaaba. Akamwambia fanya kila kitu ambaye mahujaji wanafanya isipokuwa kuswali na kutufu al-Kaaba. Sasa wewe hauwezi kuwa bora kuliko Bi Aisha ambaye Mtume alimuelekeza hivyo. Mwenyezi Mungu ameshakupa ruhusa ili uchafu ambaye inatoka unakwenda kuizuia ndani ya mwili wako. Kisa na maana daktari amesema. Nani mkweli baina ya daktari na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema hii ni uchafu. Daktari anakuambia hapana, haina madhara, hii haina madhara bwana, wewe unaweza kula dawa. Sasa unaacha kumsikiza Mola wako, unamsikiza kiumbe ambaye anatafuta maslahi yake, mwisho madhara inakurudia wewe na huyu daktari hatakusaidia. Nafikiri imeweza kufahamika hili swali. Na twende katika maswali mengine. Naam. Naam.
Katika masala ya Kuanza na kumaliza Ramadhani. Je, tunafaa kuifuata mwezi wa sehemu yote duniani ama ya nchi yetu?
Okay, hii masala ya mwezi ina mambo ndani yake ambayo itakana tuizungumzie. Kila mwaka inajitokeza haya, na kweli kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Nitajibu kwa ufupi tu. Kuna ikhtilafu ya wanazuoni kuhusiana na mwandamo wa mwezi katika mwezi wa Ramadhani. Kuna wanazuoni ambao wanaosema kila mji ufate mwezi wake, kila nchi ifate mwezi wake, kullu baladin ru'yatahu, kullu baladin lahu ru'ya. Hawa ni baadhi ya wanazuoni kama vile kina Imam Shafi na wengineo, lakini wanazuoni wengi wanasema hapana, mwezi ni mmoja peke yake duniani. Inapoonekana mahali popote pale duniani inamlazimu Muislamu mwingine mahali popote alipo kufunga na kufungua. Sasa pamoja na kwamba kuna ikhtilafu ya wanazuoni, kuna hao ambao wamejihusisha mtu kufuata nchi yake na kuna wale ambao wanaosema mwezi ni mmoja peke yake duniani. Katika masala haya ya ikhtilafu kuna kaulu rajih, kuna kauli yenye nguvu. Huyu anasema hivi na huyu anasema hivi. Kati ya huyu na huyu, nani ambaye ameegemeza hoja zake juu ya dalili? Na hiyo ndio kauli jamhur. Kauli jamhur maana yake ni kauli ya wanazuoni wengi juu ya hili jambo ambayo linakhtalifiana ndani yake. Katika masala haya ya mwezi, kauli jamhur na ndio kauli rajih, kauli ya maimamu wengi, wanazuoni wengi, ni watu kufata mwezi wa dunia sehemu yote itakayoonekana. Mwezi mmoja wa dunia, mahali popote itakapoonekana, inamlazimu Muislamu yoyote katika sehemu nyingine yote alipo kufunga mafungua. Kwa dalili Mtume sallam aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni ionekanapo mwezi, si mnapouona, si masala kwamba umeuona, masala imeonekana. Nani ambaye amewahi kuona mwezi hapa? Hakuna. Sifikiri kama kuna mmoja, labda mimi sisi tumewahi kuona mwezi tukiwa wadogo sana, wadogo, lakini leo mtu anaweza kumaliza umri wake wote wala usiione. Ni masala kwamba imeonekana na fulani sehemu yoyote duniani imeonekana. Sumu liruyatihi, fungeni ionekanapo na fungueni ionekanapo. Hawa wanazuoni wanasema Mtume aliposema hivi, wa huwa khitabun amun li jami'i al-umma, man ra'ahu minhum fi ayi makan kana dhalika ru'yatahum jami'an. Mtume aliposema fungeni ionekanapo mwezi, anazungumza na watu wote dunia nzima, si kwamba anazungumza na watu wa Maka na Madina tu. Yeyote miongoni mwenu duniani atakayeiona, inamlazimu mwingine yeyote katika sehemu yote duniani kufunga ama kula hivi. Na hii ndio kauli ya maimamu watatu, Imam Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbali. Wamekubaliana wote kwa sauti moja kwamba mwezi inapoonekana sehemu yoyote inamlazimu Muislamu katika sehemu nyingine yote kufunga na kufungua, ni lazima. Imam Shafi peke yake ndo amekataa. Bali Imam Shafi'i wanafunzi wake na